Lakini naomba niwaambie, kuna watu sasa wanashindwa kuchanganya, wamekaa katika kazi, wamesahau sala. Kazi wamesahau nini? Wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mambo ni mengi, muda ni mchache. Unajua kwa sababu gani wanasema hivi? Mbaya zaidi, mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa sababu ya zile baraka ambazo Mungu aliwajalia. Hicho ndio kinachoumiza. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ni kwa sababu ya baraka zile ambazo Mungu alifanya nini? Aliwajalia. Nitawaambia, kuna watu waliomba usiku na mchana katika kusoma kwao, katika maisha yao, Mungu naomba unijalie nini? Kazi. Akapata kazi, lakini haji tena kanisani kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Anakwambia kazi zilinizidia mpaka nikakosa muda wa kwenda wapi? Kanisani. Kazi zilinizidia mpaka nikakosa muda wa kwenda jumuiya. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unashindwa kuangalia huyu, unamshangaa sana. Kuna watu walisali, Mungu naomba unijalie biashara, Mungu naomba duka langu lishamiri, Mungu naomba biashara hii iwe kubwa. Biashara ikawa kubwa, lakini anakuambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Wateja walikuwa wengi, hesabu nilifunga usiku. Mambo ni mengi, muda nini? Ni mchache. Kwa hiyo nakosa muda kuja wapi? Kanisani. Nililala usiku sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Fanya kazi, usimsahau Bwana wa nini? Wa kazi. Kuna watu walisali, Mungu naomba unijalie mume, nijalie mke. Wamekuwa sasa hivi nyumbani wanasahau hata mna kumkumbusha mwenzake kwamba kesho ni Jumapili, twende wapi? Kanisani. Mambo ni mengi, muda ni watu wazima washanielewa, tumsifu Yesu Kristo. Sawa. Kuna watu waliomba, Mungu nijalie mtoto. Jamani, Mungu ukimbalia mtoto, Mungu amekubariki kwa mtoto, lakini muda mwingi unamuuliza kwa nini uendi jumuiya, anakuambia niliamka asubuhi kumtayarisha mtoto. Kwa nini uendi kanisani? Anikienda na mtoto kanisani mtoto atalia. Kwa hiyo cha kufanya mambo ni mengi, muda nini nini? Nilikuwa namtayarisha mtoto, nilikuwa namwangalia mtoto. Nikipata dada wa kazi nitaanza kwenda jumuiya, nitaanza kwenda kanisani, nitaanza kushiriki matukio. Kumbe ni muongo. Mambo ni mengi, muda nini ni mchache. Kuna watu waliomba Mungu awajalie afya wakati wa kuugua, baada ya kupona kanisani hawaendi. Mambo ni mengi, muda nini ni mchache. Fanya kazi, usimsahau Bwana nini wa kazi. Naomba niwaambie, maandiko matakatifu yanasisitiza sana hilo, tufanye kazi, tusimsahau Bwana nini wa kazi. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema, naomba niwaambie kitu. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Kumbuka Bwana ndiye akupaye nguvu za kufanya yote. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 aya 10 mpaka ya 20. Fanya kazi usimsahau Bwana wa fanya kazi usimsahau Bwana nini?